يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Man huwa al-Husain? Husaini ni nani? Ukijaribu kuwaangalia Waislamu ambao baada tu ya kufariki mtume wao waligawanyika kuwa makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ambalo ni kubwa mno likiitwa Masuni au Ahlu Sunna, ambao ndio Waislamu wengi, na kundi la pili ni Mashia. Waislamu waligawanyika hapo baada tu ya mtume kuondoka duniani. Gurupu kubwa likaitwa Mashia, gurupu kubwa likaitwa Masuni. Gurupu linaloitwa Mashia, unapoingia mwanzo wa mwaka miaka yote, wao wanakuwa na vikao vya kumzungumza Hussein, wanakuwa na vikao vya kumlilia Hussein, wanakuwa na vikao vya kumzungumza maalumu Hussein, wanakuwa na vikao ambavyo ni vikao vya huzuni. Katika vikao hivyo wanavaa nguo nyeusi, katika vikao hivyo wanalia. Hawa ni Mashia. Upande wa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa au Masuni, vikao hivi havipo, huzuni hii hatuioni, nyeusi hizi hatuzioni. Hili limetupelekea khutba yetu ya leo iwe ni nani Husaini? Man huwa al-Husain? Sasa nukta yetu ya kwanza katika kumzungumza Husaini, ili ieleweke vizuri kwamba wale wanaomuhuzunikia Husaini ni kwa sababu ya nini na wale wasiomuhuzunikia ni kwa sababu ya nini. Sasa ni nani Husaini? Al-Imamu al-Husain yeye ni Abu Abdillah, ubini wake. Jina lake ni Al-Husain ibnu Ali ibnu Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Husaini huyu ibnu Ali ndiyo aliyeuawa yeye na kizazi chake kifo cha kinyama katika ardhi ya Karbala. Husaini ni watatu katika wale maimamu 12 waliotajwa kwenye vitabu vya Waislamu kwamba al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12, watatu wao ni huyu anayeitwa Husain katika Ahlul Bait, na ni bwana wa vijana wa peponi kwa makubaliano ya Waislamu wote, Masuni na Mashia. Al-Imamu al-Husain pamoja na ndugu yake Hasan wamelelewa kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Sayyiduna Muhammad alipoondoka duniani, Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husain wakalelewa kwenye mikono ya Amirul Mu'minina Ali, khalifa wa kwanza na khalifa wa nne kwa ndugu zetu Ahlu Sunna. Na Mtume katika maisha yake akitangaza kutoka Hasan na Husaini ni wadogo, akisema maneno yake maarufu, Al-Hasan wal-Husain imamani qama au qaada. Hasan na Husain hawa ni maimamu wawili, qama au qaada, wawe wamepata nafasi ya kuhukumu au hawakupata nafasi, hawa ni maimamu wawili. Maneno haya ameyasema Mtume, bado Hasan na Husaini ni wadogo. Mwenyewe Mtume mara kwa mara akimwambia Hasan na Husain, Allahumma Inni uhibbuhuma fa ahibba man yuhibbuhuma. Mungu, mimi nampenda Hasan na Hussein, Mungu wapende ambaye anawapenda Hasan na Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhima. Al-Imamu al-Hussein alikuwa ni kama vile baba yake Ali, ukijaribu kumsoma vizuri, alikuwa ni kama vile ndugu yake Mujtaba katika misimamo yake na katika kuisimamia dini ya Mungu, hawana tofauti. Al-Imam Abu Abdullah al-Hussein alifikia ujana wa mtu aliyekamilika mwenye nguvu za kisawasawa kipindi cha Khalifa Umar ibn al-Khattab, na kipindi hicho Al-Imam al-Hussein akawa yuko na baba yake katika misimamo yote ya kidini na kisiasa. Haya nimeyasema kwa sababu upande mwingine tulivyolelewa, tumelelewa kwamba Hasan na Hussein ni mapacha wawili wa Mtume, ni mapacha wawili wajukuu wa Mtume, na walikufa wakiwa wadogo, hawana historia yoyote. Hasan na Hussein hawakuwa mapacha, kila mmoja alibebewa ujauzito wake mustakila, hawakuwa mapacha. Lakini vile vile si kweli kwamba Hasan na Hussein walifariki wakiwa watoto wadogo. Nadhania mmeiona historia niliyoitaja kwamba kumbe Hasan na Hussein walifikia mahala pakuwa viongozi wa Waislamu na watu wazima wenye zaidi ya miaka 60 salawatullahi wasalamuhu alaihim. Ni nani Hussein? Jambo letu la pili, Hussein katika Quran. Allahu Akbar. Ama katika Quran zimejaa aya nyingi na sura nyingi zinazomuhusu Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika aya hizo nimeisoma aya ya mubahala, aya ya majadiliano, aya ya kuwapizana kati ya manaswara wa Najran na Mtume Muhammad kama kiongozi wa Waislamu, alipokuwa Mtume anathibitisha ya kwamba Isa ni mtume wa Mungu, upande mwingine ukawa unapinga ya kwamba Isa si mtume wa Mungu. Mungu akamwambia mtume wake, wakiendelea nenda kafanye nao maapizano. Na kweli yakafanyika maapizano na ushindi ulikuwa ni wa Waislamu. Katika watu waliochukuliwa kwenda kwenye hayo maapizano, yani ipi dini ya kweli na msimamo wa kweli na maneno ya kweli, alikuwa ni Sayyiduna al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, ilipokuwa Mungu anataka kuwataharisha watu wake, Sayyiduna Muhammad pamoja na kizazi chake, katika watu waliofinikwa guo wakaingizwa ndani ya kisaa, ikashuka aya ya kuwataharisha, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Katika hao waliotwaharishwa na aina zote za uchafu na mapungufu ni huyu ambaye tunakusanyika katika masiku haya ya Muharram kukumbuka kifo chake na yaliyomkumba katika historia, Sayyiduna al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Huu ni upande wa Quran. Nukta ya tatu, Al-Imamu Al-Husain katika hadithi za Mtume Muhammad, Allahu Akbar, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukirudi katika hadithi za Waislamu, hadithi zilizoandikwa katika vitabu vya Waislamu wote, Mashia pamoja na Masuni. Kwa mfano, kitabu kama vile Sahihu al-Bukhari, kitabu kama vile Sunan Ibn Majah, kitabu kama vile Sunanu Tirmidhi, kitabu kama vile Uyunu Akhbaru Ridha cha Mashia, kitabu cha Almanaqib cha Shahri Ibn Ashub katika maulama wa Kishia, kitabu kama vile Hilyatul Awliya ya Abu Nuaim, mmoja katika mabingwa wa hadithi wa maulama wa Kisunna, Mustadrakul Hakim Al-Hakim An-Naishaburi katika maulama wakubwa wa hadithi wa Kisunna, Khasaisun Nasai, Al-Isaba. Vitabu vingi vya Waislamu vimejaa hadithi zinazomzungumza Al-Imam Al-Husain na Al-Imam Al-Hasan kwa mazungumzo makubwa na mazito. Katika hadithi za Mtume kwenye vitabu hivyo ni maneno ya Mtume anayosema ya kwamba Hasan na Husain ni raihanatahu min ad-dunya wa raihanatahu min hadhihi al-umma. Na bahati nzuri Al-Imamu Al-Bukhari maneno haya na Sunanu Tirmidhi wameyapokea kwamba Hasani na Husain ndiyo raihanatahu, ndiyo harufu yake nzuri, ndiyo uturi yake, ndiyo pafyumu yake. Yani Mtume ukitaka kumuuliza pafyumu yako, kitu chako unachokipenda ni nini? Ha? We unapokwenda safari, zawadi unayoileta inayopendwa na watu wengi ni pafyumu, niletee mafuta mazuri. Sasa Mtume ukimuuliza mafuta yako mazuri hapa duniani ni nani, anasema ni Hasan na Husaini, lakini waraihanatahu min hadhihi lumma. Na nyinyi Waislam pafyumu yenu ni nani? Ni Hasan na Husain salawatullahi wasalamuhu alayhima. Jambo la pili, katika riwaya nyingi zinasema hivi, huma khairu ahli al-ardi, ndiyo bora ya watu wa hapa ardhini. Katika watu hapa ulimwenguni wanaotembea kwa miguu yao miwili, miongoni mwa watu bora kwa maneno ya Mtume Muhammad ni Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhima. Na mwisho na wala si mwisho, na mwisho wala si mwisho, huma imamani qama au qaada, wao ni maimamu, wao ni viongozi wa umma huu, wamepata nafasi ya kuongoza au hawakupata, wao bado ni viongozi wa huu umma.